Shalom shalom, mwana wa Mungu, ni Jumapili nyingine tena hapa hapa FPCT Galilaya Temple kwa Pastor Julius Fumbo, na leo ni ibada njema, tuko mahali hapa, twende ukapate kuona ibada yetu inaenda vipi, waimbaji, mahubiri na kadhalika. Kaa pamoja nami usitoke mahali hapo.
Ujumbe wetu wa leo, wakati. Neno wakati. Neno wakati. Wakati ukifika hakuna mtu wa kuzuia jambo lolote. Jamani, amina. Yaani mtu ni vizuri kujua nyakati na majira. Wakati wa Mungu ukifika hakuna mtu yote awezaye kuzuia jambo lolote. Wakati. Na ukishindwa kutembea na wakati utafeli siku zote. Kuna watu walichezea nyakati wakashindwa na wakati wa Mungu anataka kufanya, wao hakuwepo mahali panapohusika. Kuna kipindi Mungu anataka kutenda muujiza kwa wakati, lakini wakashindwa wale watu ambao wanataka kutendewa kwa wakati. Wakati Mungu anataka kufanya, wao hawapo. Jamani, haleluya!
Amen.
Yaani wakati ukifika milango inafunguka. Wakati ukifika hakuna wa kuzuia. Wakati ukifika hakuna mtu ambaye anaweza kapinga. Haleluya!
Amen.
Atapinga, lakini ni sawa na uyoga. Wale ambao wamekulia kule porini, uyoga unaota kwenye vichuguu. Tukiwa watoto wadogo tulikuwa tunacheza kwenye kichuguu, unaanzia juu mpaka chini, unaendesha magari. Na mimi nilikuwa bingwa kutengeneza magari ya migomba ya ndizi, naiunganisha, alafu napanda juu na mwaga maji, teleza chini. Tukafanya michezo hiyo. Sasa wakati ukifika ule uyoga kuota, haijalishi ardhi ni ngumu au sio ngumu, uyoga utaota na utapasua ardhi na utatoka nje. Nataka nikwambie asubuhi leo, wakati ukifika, haijalishi uko nyakati ngumu au mbovu, Yesu atatenda mambo makubwa juu ya maisha yako. Atafungua mipaka iliyozuia kila kitu, atafungua chochote kile, wapinzani wote watakaa kimya. Yesu atainuliwa na Yesu atafanya kazi yake.
Amen. Amen.
Huu ni wakati wako mpendwa. Nataka tuangalie watu kadhaa ambao walicheza na nyakati vizuri. Wakati tunaanza na Yesu mwenyewe. Yesu alitabiriwa miaka mingi iliyopita, wakatabiri kina Isaya, wakatabiri na watu mbalimbali, manabii walitabiri kila kona, wakazungumza habari zake, lakini Yesu alikuwa hajazaliwa. Jamani, amina.
Amen.
Wakazungumza habari nyingi juu ya Yesu kwenye kitabu cha Luka 2:6-8.
Luka sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 8, Biblia inasema, ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia,
Ikawa walipokaa huko, siku zake za kuzaliwa zikawa zimetimia.
akamzaa mwanawe
Akamzaa mwanaye, kifungua mimba,
kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto,
akamvika nguo za kitoto,
akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe,
akamlaza kwenye holi la kulia ng'ombe,
kwa sababu hawakupata nafasi
kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba nzuri ya wageni.
katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile
Na katika nchi ile ile
walikuwako wachungaji
walikuwako wachungaji
wakikaa makondeni
wakikaa makondeni au kwenye mabonde
na kulinda kundi lao
na kulinda kundi lao.
kwa zamu usiku. Malaika, mstari wa 9.
Hapana, si hapo. Hapa tunamuona Yesu Alitabiriwa kwa miaka mingi, akahubiriwa kwa miaka mingi. Manabii wa zamani waliopita wakazungumza habari za Yesu, wakasema maneno mengi juu ya habari za Yesu. Atazaliwa mkombozi. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina lake ataitwa nani jamani? Yesu. Maana yake Mungu pamoja na nini? Na sisi. Akatabiriwa kwa namna mbalimbali. Watu wengi wakatabiri habari zake, lakini Yesu alikuwa hajazaliwa. Wakati wanakwenda kujiandikisha sensa, sensa hazijaanza leo, zilikuwepo toka ni jamani, toka zamani. Sensa ziko makanisani, sensa ziko serikalini, sensa ziko hata kwa familia yako. Naweza ukazaa watoto wengi na wajukuu wengi, wajukuu kawasahau majina. Ndio maana kuna baadhi ya familia Krismasi wanarudi nyumbani kwenda kuhesabiwa, wajue wameongezeka wangapi na wamekufa wangapi. Mungu asifiwe. Wakati ulipofika wa Yesu kuzaliwa, haikujalisha mazingira wala maeneo, Yesu akazaliwa. Akaangalia kwenye majumba ya kifahari, kwenye majumba ya mazuri ambayo alifaa mfalme azaliwe. Mungu asifiwe.
Amen.
Wakakagua nyumba za aina mbalimbali, Biblia inasema hawakupata. Kila mahali nyumba zimejaa, watu ni wengi, watu wamejaa kila kona, lakini wakati umefika wa Yesu kuzaliwa. Sema amina. Wakati umefika, haijalishi mazingira ambayo anazaliwa. Mungu wa nyakati, Mungu wa wakati ameteremka mwenyewe kwamba Yesu mkombozi wa ulimwengu, asiyekuwa na mawaa, asiyekuwa na hila na mtu, asiyekuwa na tatizo, wakati umefika wa kuja duniani, azaliwe kama mwanadamu, azaliwe kama binadamu wenye tabia ya mwili, wenye tabia ya mbingu, wenye ambayo wanadamu wengi walikuwa na mateso, walikuwa na shida, walikuwa na mambo mbalimbali. Yesu Kristo wakati umefika wa kuzaliwa aje kukomboa ulimwengu. Biblia yangu inasema walipoangalia kila kona, walipoangalia kila sehemu, wakakuta pamejaa. Biblia yangu inasema wakampeleka kwenye hori la kulia ng'ombe. Maana yake kwenye zizi la ng'ombe kuna kitu kinatengenezwa kwa mbele ambacho wanaweka chakula, ambacho wanaweka maji. Ile ndio hori, maana yake linakaa kwa pale mbele, mdomo unakuwa pale mbele, maji wanawekwa mle. Saa imefika, wakati umefika. Mungu wa mbinguni haangalii mazingira, haangalii chochote. Wakati ukifika, jambo linatendeka, jambo linafanyika. Mungu haangalii umetoka kwa familia iliyochoka, iliyokataliwa. Mungu haangalii umesoma, hujasoma. Wakati ukifika, Yesu anafanya, Yesu anatenda, Yesu anainua, Yesu anafungua milango, Yesu anafanya miujiza. Wakati ukifika, hakuna wa kuzuia yoyote yule, hata kama wakizuia, Yesu Kristo atabomoa milango yote ya ibilisi iliyozuia wakati wa mambo yasifanyike. Sema amen.
Amen.
Wakati Yesu Kristo akazaliwa kwenye holi la kulia ng'ombe. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, kuna watu ambao wameona ni kama wanajidharau, wanajiona ni kama maskini. Mimi nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, wakati ukifika unyonge wako utaondoka, hali ya yani mahali popote na mahali ulipo, Bwana atafanya maajabu yoyote.
Amen.
Wakati mimi nakumbuka Niwahi kuishi kwenye nyumba yangu moja, wengine wanaifahamu kwa ni nyumba kubwa karibu vyumba 12. Ikatokea ile eneo maji yanasumbua. Nikamwambia Mungu, natoa sadaka unibadilishie eneo. Tukatoa na mama sadaka. Nilikuwa kwenye mkutano fulani, kama mke wangu hapa na mahali pa kubadilisha maeneo. Tukatoa sadaka nzuri, si chini ya milioni 2, na wakati huo ni hela nyingi. Tukamwambia mchungaji, naomba mkutano huu kiasi hiki kitumike. Kumbuka tukapiga magoti na mama, mchungaji wangu akatuombea. Sasa tumefanya maombi yale, hatujui nyakati na majira ni lini. Tukazaa mtoto wa pili, tuko pale pale. Tukazaa mtoto wa tatu, tuko pale pale. Bwana asifiwe. Nyakati za Mungu hazina nini? Haziwahi wala hazifanyi wapendwa, hazichelewi. Wakati ulipofika, nikapata hela, kanunua kiwanja cha kwanza. Maeneo niliyonunua ni mazuri sana, ila hayana maji, hayana umeme, hayana barabara. Kama Mungu ni halali kupanda daraja au kushuka daraja. Tukaendelea kuomba. Wakati ulipofika tena, Bwana akatendea muujiza. Tukapata kiwanja ambacho kuna maji, kuna umeme, kuna barabara. Watu wote wameogopa kukinunua kwa sababu jirani yake alikuwepo mganga wa kishenzi, mganga wa kienyeji. Nilipofika pale, madai wamenizunguka, halafu nikataja kiwango nilichotaka, wakataa wakaondoka. Baadaye nikafuatwa. Yaani wakati ukifika unapeleka vitu unavyotaka. Jamani, haleluya. Alimradi ujue nyakati na nini na majira. Kuna watu hapa wanashindwa kufanikiwa sababu hawajui wakati. Yaani unaweza kusema kijana, ni wakati wako wa Mungu kubadilisha mfumo wa maisha, unaweka mizengo ya kwako. Ni wakati wako wa Mungu kufanya maajabu, unaona kuna vitu ambavyo vina misimisi kwako. Wakati ulipofika, kanunua kile kiwanja. Alafu nikamwambia mama, tukiache tujenge baada ya miaka mingapi jamani? Miaka 5. Hizo ni akili za kwangu, lakini wakati wa Mungu ulikuwa ushafika. Ghafla ikafuatwa tofali, zikafika kama tofali 2000, 3000. Akili yangu inaniambia nijenge chumba, sebule, chumba, halafu nihamie, maisha yaendelee. Lakini wakati wa Mungu ulikuwa sio wa chumba, sebule, ni wakati wa nyumba nzuri. Jamani, haleluya. Sasa wakati umefika pale, nikamwita engineer, akapima, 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 akapima. Kama nipimie chumba, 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 akasema sawa. Sijui roho iliyomuingia ilikuwa ni roho bora kutoka kwa Mungu. Akajenga nyumba kubwa. Yale matofali yote 3000 yakaishia chini ya ardhi na msingi haujanyanyuka. Nilivyotoka mjini namwambia mzee, nilikwambia chumba na sebuleni hamia. Akasema wewe sio mtumishi wa kawaida, wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Siwezi kujenga chumba la sebule. Bwana unayemhubiri madhabahuni, nataka na mimi nimuone kama injinia akitenda juu ya maisha yako. Huwezi kuhubiri injili sio kwa nini jamani na matokeo. Nikafunga mdomo, nikapanda gari yangu, nilikuwa na gari yangu double cabin pick up. Wakati natoka nikakutana na baba mmoja, Yule baba ana kiwanda cha matofali. Akaniambia, mchungaji, nimeona umepima nyumba kubwa. Nikasema ndio. Ninakuomba kwa unyenyekevu mkubwa, tofali zangu nimefyatua kwa muda mrefu, hazina wateja. Ninaomba baba unisaidie angalau uchukue tofali 7,000. Swala la kulipa halijulikani utanilipa lini. Jamani, haleluya. Nikasimama na gari nikasema, unasemaje? Akarudia sentensi kama mara mbili, unasemaje? Akarudia sentensi. Akasema, na magari ya kukubebea ninayo, na magari sikulipishi, nitakubebea bure. Pigie Mungu makofi. Wakati Mungu anauelewa. Zilimwagwa tofali pale, zikamwagwa tofali 7,000. Akaulizwa injinia, zinatosha? Akasema ongeza 500. Nyumba ikajengwa ndani ya wiki 3. Jamani, haleluya. Ikapigwa ikaisha. Wakati iko kwa level ya nusu, Bwana akanitendea muujiza, nikapata pesa ya tofali zote. Sema amina. Nikalipwa, nikajenga, nikamaliza. Wakati iko juu, ni kama Mwenyezi Mungu, wewe unajua nyakati na majira imefika ya mimi kutoka mahali pale kuingia mahali hapa. Yesu akanifungulia mlango, niliwahi kuwashuhudia hapa. Yaani wakati ukifika, Bwana anafungua milango, hakuna atakayeweza kuzuia. Tulia, inawezekana unapita kwenye mambo mengi, ule ni wakati haujafika. Ulipofika, namaliza tu top. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikatangaza kununua mahindi Morogoro mjini. Alafu wale jamaa walivyokuja walikuja bila gari, wakasema tunataka mtu mwenye kampuni ya usafirishaji na mwenye gari lake na kuendesha. Walipoingia kwenye mtandao wakakuta Fumbo Kalela Trading Company. Nimesajili kampuni ya usafirishaji na mkoa mzima tuliokuwa tumepitishwa na Jipsa tulikuwa watu wawili. Mmoja ni mzee wa miaka 60, halafu mwingine ni kijana kama mimi. Wale wasema wakasema tunamtaka huyu, nikashinda. Halafu wakati nawaza kuwabeba kwenye double cabin watu wakubwa kama wale, nafanyaje? Jamani, mwambie mwenzako wakati ukifika kila kitu kinafunguka. Akatokea kanisani kwetu kijana mmoja, sijui alikuwa amechimba madini sijui, amenunua Noah mpya, hajui kuendesha na hajui biashara. Alipoenda kwa pasta amwombee, akasema nahitaji mtu nimkabidhi gari yangu hata miezi 6, halafu baada ya hapo niichukue. Kanisa zima mwenye gari ni mimi na mke wangu. Mpigie Yesu makofi. Wakati tukaichukua ile gari, akasema nipe tu 40,000 kila siku. Alafu na mimi nikawa nalipwa 425,000 kwa kila siku. Dhambi iko wapi? Nikapiga. Halafu akatokea jamaa mmoja alikuwa anauza mbao, akasema nimepita pale nimeona nyumba yako imejengwa, nipe tenda ya madirisha, nipe tenda ya kupaua, nipe tenda ya milango, nipe tenda ya kila kitu. Simpe Mungu makofi. Nikamwambia sitegemei kupata hela kwa sababu mimi nitaweka kila kitu, halafu tanipa baadaye. Haleluya. Ikapauliwa ikaisha. Wakati anakaribia kuisha, nikamlipa pesa zake zote. Mwanaume nikaishi kwenye nyumba. Mwambie mwenzako chunga wakati. Kuna watu wako wanateseka, walichezea wakati.
Ndio maana Yesu Kristo walipoona nyakati za kujifunga imefika, hakuangalia hangaike na magesti, hangaike nini, akasema hapa hapa kwenye hori la ng'ombe kitaeleweka, atajifungua. Na mimi nataka nikwambie ulioko hapa, wakati ukifika usiangalie mazingira, usiangalie uko wapi. Wakati ukifika, wakati mwingine umefika wakati wa kuoa au kuolewa, usiangalie kijana kuoa ana friji, hana friji. Wakati umefika, wewe olewa, lala chini, halafu Bwana atawapandisha. Yaani wakati ukifika usiangalie mazingira. Oh, huyu kijana ana kabati ya mbeo, ana sahani za mbeo, hiyo biashara cha ujinga huo. Nataka nikwambie wakati ukifika usiulize huyu anayenioa analala chini, analala kwa kitanda. Na niwaonye wale mabinti wenzangu hapa, wanangu hapa mlioko hapa. Kama unachumbiwa halafu unaenda kukagua mahali kijana alipo, huo ni upotovu. Si mko hapa? Yaani umechumbiwa halafu unasema samahani kaka, naomba nikutembelee nikujue nyumbani kwako. Nyani na simba havikutani kwenye nyumba moja. Wewe muamini Mungu. Mume wangu ni mzima na akili timamu, anajua kutafuta basi. Habari nyingine ni sawa na mvuvi kwenda kuvua samaki. Wanadamu ni waongo. Unaweza kukaa kwenye chumba chake kazima kitanda, siku nafika hakipo. Kwani yapo hayo?
Yapo.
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 Zamani wakati watu wafunga ndoa walikuwa lazima suti, anatembelea suti na viatu. Niwahi kumaliza mtu mmoja suti na viatu, alafu akimaliza harusi wenye nguo wanafika kesho, tunaomba zile nini, zile nguo. Sasa kwa nini lazima nguo? Umeshaingia huwezi kutoka. Sasa wewe wakati ukifika jua kuolewa, sema amina. Si mchungaji tufungie mpaka zamani. Haya ya kizamani yana faida, hayo ya kileo yatakutesa. Utasogeza siku bila sababu. Mungu atusaidie sana. Wakati ulipofika wa Yesu kuzaliwa, mazingira hayakuonekana. Ndiyo maana niwape pole watumishi wa Mungu. Najua wengine mnachafua nguo zenu hapa kanisani, najua wengine mnachakaa, naomba mtusamehe, na Mungu anajua, sio kwamba kwa makusudi yetu. Najua wengine mnachafua nguo zenu, wengine mnachafua ready-made, wengine mnachafua misuko, lakini wakati umeshafika wa sisi kujenga gorofa. Najua wengine mnaenda chooni huko mnapata shida, tusameheni, lakini Mungu alijua nyakati na majira za kujenga ni hizi hapa, na kusali tunasali wapi? Hapa hapa. Sema amina. Ndio maana hata mimi nikienda huko nakuta bwana nimejipaka nini? Yaani sasa hivi humu ndani humu usishangae mwanamume nakuta amejipaka poda. Sio poda jamani, mnisamee. Ni nani tu jinsi mwanaita. Mama jana kaanza, mbona umejipaka poda mwili mzima kama sio poda hii? Huu ni wakati. Wakati ukifika usiangalie mazingira. Wakati ulipofika mtumishi wa Mungu Musa aliwatoa wana wa Israeli Misri. Walikaa kwenye utumwa kwa miaka mingi. Kutoka 3:1-13.
Biblia inasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian.
Kutoka 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 13.
Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe,
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi ya Yethro,
kundi la Yethro mkwewe,
kundi ya Yesu mkweo au baba mkwe, si baba mkwe, mkweo,
kuhani wa Midiani.
kuhani wa Midiani. Leo hii watu wakioa wataki kwenda kutumika ukweni.
Akaliongoza
Subiri baba, subiri baba. Vijana wengi mkiolewa, mkioa mtaki kwenda kutumika ukweni. Si mko hapa na mimi nikiwemo. Kwenda kutumika ukweni siku hizi ni utumwa. Lakini mwanaume mwenzetu nani jamani? Musa alienda kutumika wapi? Ukweni, anachunga ng'ombe za ukweni.
kundi nyuma ya jangwa,
Akaliongoza kundi nyuma jamani.
nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu.
Ehe. Ehe.
Malaika wa Bwana akamtokea
Anatoka kwenye ng'ombe ya kuchunga, malaika wa Bwana anasema naye. Yaani wakati ukifika, haijalishi ni mchunga ng'ombe, Haijalishi ni mchunga mbuzi, haijalishi ni nini, Bwana atakutokea mahali popote utakapokuwepo. Sema amina.
Amen.
Yaani Bwana ninayemtumikia, haijalishi umetoka kwenye kundi la maskini, kundi la watu waliochoka, kundi la watu hawawezi, wewe umekuwa kama kinara kwenye familia. Nataka nikwambie usiogope, Mungu yupo, atakutoa kwenye ng'ombe, atakupandisha, halafu utamtumikia yeye aliye hai.
Amen. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto
Malaika wa Bwana akamtokea kwenye mwali wa moto
uliotoka katikati ya kichaka,
uliotoka katikati ya kichaka, akatazama,
akatazama, na kumbe kile kichaka kiliwaka moto,
na kumbe kile kichaka kinawaka moto,
nacho kichaka hakikuteketea.
nacho kichaka hakikuteketea.
Musa akasema,
Musa akasema, mchunga mbuzi na kondoo,
nitageuka sasa niende nione kioja hiki.
nitaona sasa niende nikaone nini wapendwa?
Kioja hiki.
Unajua, ngoja nikwambie kitu moja. Mungu anatumiaga vitu vinyonge ili kuvishusha vitu vya nini? Vyenye nguvu. Yaani kuna vitu Mungu anakutendea ila wale wanaojifanya wao wako juu wajue yuko Mungu wa kwako. Jamani, amina.
Amen.
Yaani mabinti zangu tulieni, kuna vitu Mungu atafanya kwenu hawataamini. Mliokuwa mpo tu, mnahudhuria ibada kama mhudhurii ibada. Yaani mpo tu, maisha duni, umezaliwa kwenye nyumba ya tembe, nyumba ya udongo juu, halafu Mungu anasema na wewe. Wale wanakalia viti vya kuzunguka, Mungu hasemi nao. Wewe jiangalie, una sifa ya kuwa na afya hiyo? Hapo ulipo ukiugua hata malaria kutibu mpaka uombe maombi. Wengine niwahi kwenda hospitali moja kule Dodoma. Jamani, duniani kuna mambo hapa hapa Tanzania. Ile hospitali watumishi wa Mungu wanatibiwa hawa kubwa kubwa, nikaingia mle ndani. Kwanza huoni nzi wala mbu. Nikamuuliza, hii ni hospitali? Akasema ni hospitali baba. Mbona sisikia harufu? Maana sifa ya hospitali lazima usikie harufu. Si ndio sifa ya hospitali jamani? Jamani, sawa sio sawa? Yaani hospitalini harufu. Na ukitoka hospitalini kama ulikuwa umelazwa, ukitoka nje, watu wote watakujua, hata kuingia kwenye daladala kwamba huyu alikuwa amefanyaje wapendwa? Alikuwa amelazwa. Naingia mle ndani hamna nzi, hamna nini. Nikaingia kwenye chumba kile. Kumuona daktari ni shilingi 110,000. Alafu vipimo vya awali vinasoma 320,000. Sasa kama sio Bwana Israeli sema sasa. Tunasikia tu Mungu anapitisha mbali, tunajua wenyewe tu maji yote yale, mvua ikinyesha wasema haya ndio maji yametoka mbinguni kidogo hayana bakteria. Mvua isiponyesha ndio biashara imetoka hiyo. Nataka nikwambie, lakini Mungu anasema na wewe. Mungu anasema na wewe mtu wa kawaida, wala usijidharau. Musa mchunga ng'ombe, mchunga ng'ombe za baba mkwe. Yaani kama Alexander akachunga ng'ombe za kule nini Uchagani. Hivi unavyomuona hivi. Avae rubega. Akachunga ng'ombe za wapi? Za ukweni. Hebu naionaje hiyo picha? Mzee hayo na tai yake. Aenda akachunge ng'ombe. Na sifa mchunga ng'ombe lazima uwe na filimbi mdomoni. Ili uwe unapiga filimbi ng'ombe wafanyeje? Wakufuate. Sifa mchunga ng'ombe lazima vae katambuga. Sio kiatu cha Lizana, ni nini? Laizona, unavaa katambuga. Sifa mchunga ng'ombe lazima ujipake siagi, mafuta ya ng'ombe. Musa akachunga, alafu Musa anaona kijiti kinafanya wapendwa, kinateketea. Mpige Yesu makofi ali hai.
Nitageuka sasa niende nione kioja hiki, kwa nini kichaka hiki hakiteketei?
Ndio.
Bwana alipoona ya kuwa ameenda ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kichaka, akasema, Musa, Musa. Akaitika, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni mahali patakatifu.
Vua viatu vyako, makata mbuga yako weka pembeni. Jamani, amina.
Amen.
Nataka nikwambie hapa, Mungu anataka kuwavua watu viatu, mvae kiatu kipya kutoka kwa Yesu mbinguni aliye hai. Sema amina. Yaani wakati umefika wa kuvuliwa viatu, Wa kuvuliwa magamba, wa kuvuliwa chochote. Wacha mazoea, watu tulivyozoea, tulizoea kuimba hivi, tulizoea kucheza hivi. Mungu analeta mabadiliko ndani ya kanisa, anavua kila takataka ili Mungu aanze kutembea na wewe. Mpige Yesu makofi mazuri. Hapo watavuliwa magamba. Sema magamba. Ndio maana mimi sihangaikage na mtu, nataka Mungu ahangaike na mtu. Yaani Musa ndiye aliyehangaika na Mungu. Narudia kusema mimi sihangaikage na mtu. Kwa sababu mimi na vitu viwili. Kwanza nataka nihakikishe na mimi niende mbinguni. Kiwaendekeza watu sana mbinguni huendi. Unaifahamu hiyo? Kuna mtu mmoja aliyeendekeza watu alifika mbinguni. Alifika kwa neema, anaitwa nani? Ni Musa huyu. Watu wamemdindisha, akamdindisha, akasema sasa wewe fanya kufanya bwana. Hebu piga mwamba mara ngapi jamani? Alipiga mara ngapi?
Mara mbili.
Alafu
Haja alikosea.
alikosea kukosea? Kosea. Mwambie mwenzako cha kwanza linda maisha yako. Mwambie mwenzako cha kwanza linda maisha yako.
Cha kwanza linda maisha yako.
Mwambie mwenzako cha kwanza linda maisha yako.
Cha kwanza linda maisha yako.
Alafu cha pili angalia maisha ya watu wengine.
Cha pili angalia maisha yako.
Pige Mungu makofi.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa baba yako.
Mimi ni Mungu wa nani? Sasa naomba nikuulize swali moja. Hivi wewe na mimi unaweza kusema Mungu wa Mungu wa baba yangu, unaanzia wapi? Jipige picha mwenyewe kama sio neema ya Mungu. Yaani kama mimi nasema Mungu wa baba yangu yupi? Jamaa, hebu tuangalie. Maana yeye amesema mimi ni Mungu wa nani? Wa baba yako. Sasa naomba wewe mwenyewe ujiulize, maana nyuma yako kuna mlevi, nyuma yako kuna vuta bangi, kuna kila kitu. Sasa unasema mimi ni Mungu wa kwangu, Mungu wa baba yangu Ibrahimu. Jamani, haleluya.
Amen.
Alinitoa katika nchi ya nini jamani? Ya utumwa. Sasa Musa hapo.
Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Sawa.
Musa akafunika uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri,
Sasa wakati umefika,
nami nimekisikia.
yule yule aliyelelewa Misri, yule yule aliyekuwa anafanya kazi kule kwa Farao, Bwana asifiwe. Yule yule aliyetelekezwa kwenye kijito cha nini jamani, cha maji kwenye safina, akalelea juu ya maji. Yule yule aliyemwona binti wa nani, wa Farao, wakambeba. Yule yule alipofika kwa Farao wakasema tunataka mtu wa kumnyonyesha huyu mama. Wakagundua yuko mama gani ambaye hivi karibuni amejifungua. Wakamgundua ni mama yake mzazi, hawakumjua lakini Mungu alimjua, wakamchukua. Yule yule ambaye alipofika kule Misri akakaa, akalelewa, akafundishwa maadili ya kijeshi ya Farao, lakini yule yule akakosea, akamuoa, akamuua mwana Farao, akamfukia kwenye mchanga. Alipomfukia kwenye mchanga, Biblia yangu inasema akafukia akaondoka, kwa sababu ya uchungu aliyokuwa anaona ndugu zao wanavyoteseka, ndugu zao wanavyoonewa. Yule yule aliyekimbia kutoka kwa Farao akakimbia Midiani. Alipofika kule Midiani, Biblia yangu inasema ndiye akaanza kuchunga ng'ombe za baba mkwe kwa miaka mingapi watakatifu? Miaka 40. Manake Misri miaka 40, kule kuchunga ng'ombe miaka 40, ikafika miaka mingapi? 80. Halafu yule yule Bwana anampandisha viwango, anamwinua, anakwambia sasa umefika wakati, umefika wakati ambao sio wakati wa kwako, sio wakati wa kuchunga ng'ombe, sio wakati wa mateso, ni wakati wa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli, wana wa Israeli. Sema amina, sema amina, sema amina. Biblia inasema nimeona machozi ya wana niliopenda, ya wana wa Israeli. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, yako machozi yaliyoko hapa. Wengine mna vilio vya familia, wengine mna vilio vya biashara, wengine mna vilio kazini, wengine mna vilio vya kuolewa, wengine mna vilio vya uchumba. Wakati umefika, wakati umefika, machozi ya Mungu wa mbinguni Ameona juu yako, ameona mateso yako, ameona vilio vyako, ameona mnavyolia. Mungu wa ukombozi umefika. Wana wa Galilaya, tujue nyakati ni huu sasa, wakati wa kubalika leo. Yesu wa mbinguni ninayehubiri habari zake atakuondoa kwenye mateso, atakuondoa kwenye shida, atakuondoa kwenye magonjwa, atakuondoa vitu mbalimbali. Mpige Yesu makofi, maana yuko hapa leo, anataka kutenda maajabu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Mwambie wakati.
Wakati.
Yaani wakati ukifika, wewe binti utashangaa kijana kuja kuchumbia, halafu naolewa na kijana ambaye huamini. Na ndio maana kanisa hili ni mwiko, ukifunga ndoa uchezi unalia. Huo ni uchulo, tunakwambia nenda kajifuta kwanza afu uingie ndani. Ndio maana umefika wakati huu. Nimeambia toka Jumapili iliyopita ni wakati wa kujenga nyumba za kwetu. Simpe Mungu makofi. Ndio maana nataka nikwambie wakati wa kuzaa watoto mapacha wawili wawili, umekaa kwa muda mrefu bila mtoto, huu ni wakati wa watu kujifungua watoto mapacha. Sema amina. Wakati umefika, umezunguka na biashara mpaka kibiongo. Unafahamu kibiongo si mnaita nini? Si ndio Kiswahili hicho? Kile kinachotuna mgongoni ndio kibiongo hicho jamani. Yaani umeuza tembele mpaka kibiongo kimekaa hivi. Tembele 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 tembele. Wana mikogo mingi wale watu. Halafu umefika wakati wa kunyoka na kuandika kalamu. Unahitaji nini? Yaani unakaa duka la jumla unaandika. Wanakuletea order sukari, mafuta, nini, si nini, si nini. Yaani kuna mabinti hao unaona katika ulimwengu wa roho kabisa. Mnaenda kukaa kwenye maduka ya jumla. Halafu mnatoa order. Ninaona kuna vijana hapa wamekata tamaa, lakini wanaenda kufungua ofisi zilizokuwa za kawaida za M-Pesa, Tigo Pesa. Sema amina. Sema amina. Ninaona vijana wakati umefika kwenda China, kwenda kuchukua mizigo, magari, tutauziana sisi kwa sisi. Simpe Mungu makofi. Yaani wakati umefika, ameona machozi, ameona kilio. Kuna watu walikucheka, kuna watu walikudharau, kuna watu walikuonea ufai, kuna watu wanasema hivi. Nataka nikwambie hivi, wale waliokucheka ndio wale wale watakao kupiga makofi wakati unapiga. Hakuna raha sana. Mimi swala la kumwombea adui afe ni sipendi sana. Sasa kifa na atakaye shangaa shangaa kinini. Rafiki yangu Ashton, akifa adui yake angeona ile nyumba yako. Nimwambia mtu mmoja, ukitaka kumshukuru Mungu jipime ulikotoka, uliko na kufanya penda. Yaani ukitaka uwe na akili timamu na ukitaka uende mbinguni, jipime ulikotoka, ulipo na unakofanya penda. Utamwambia Mungu asante kwa sababu umenitendea. Mungu asifiwe. Mama mmoja akasema, akamshukuru Mungu akasema kwa kweli yule mama alikuwa ni mfupi wa hivi, alafu kaolewa na baba mrefu. Akasema sikuamini na wala sikuwaza kwamba ningeolewa na mtu mrefu. Mungu yupo. Hawai wala faye penda.
Achelewi.
Hachelewi. Ni nyakati na ni wakati. Sasa kuna wakati mwingine, wakati umefika, wewe unazubazubaa. Wale mabinti mnaochagua wanaume, wakati umeshafika wanasema nataka wa hivi, nataka mwenye miguu mifupi, mwenye miguu mirefu, itakula kwako. Nataka mweupe mweupe. Duniani kila mtu ana matatizo. Ukienda kwenye mambo ya psychological, mrefu ana matatizo yake, mfupi ana matatizo yake. Siwezi kuyasema hapa. Nikiyasema wengine wanaweza kwenda kujinyonga. Kwa jina la Yesu shindwe. Wafupi wana saikolojia zao, warefu wana matatizo yao. Yaani kuna watu ambao wana namna fulani akili kichwani ni ndogo, lakini kuna watu ambao wana namna fulani akili zao ni nyingi. Kuna wanene saikolojia ina namba yake inavyosema, na kuna wembamba saikolojia inasema. Hayo ni mambo ya kibinadamu, lakini kwa Mungu wote tuko nini? Tuko level sawa. Simpe Mungu makofi. Ongeza makofi mengine. Kwa hiyo ukianza au unajua mimi ni usijidharau. Hayo ni mambo tunayapitia. Hayo ni mambo tu yanakusumbua, lakini anachokijua Mungu yule jana leo hata milele hanaga upendeo na mtu. Na ndio maana kanisa hili uzuri wake, yani watu hawaangalii makabila sasa hivi, wanaoa makabila yote. Yeye anayeng'ang'ania kabila kwake huo ni ushamba. Taka ni wewe wa Kigoma mwenzangu ni ushamba.
Mnyakyusa mwenzangu, ni ushamba huo. Waliokoka hawana mambo hayo. Mwambie mwenzako waliokoka hawana mambo hayo. Wakati ukifika, vamia Masai twende kazi. Vamia Mgogo twende.
Mapema.
Vamia Muha twende. Vamia Mkonongo twende. Kwanza usiulize kabila mpaka utakapooa. Mkiwa chumbani mwambie mwenzangu kabila gani? Mimi Makonde, mwambie safi. Wewe wakati ukifika masuala ya kuuliza uliza wewe ni kabila gani hayakuhusu nini? Mzee Gizanda, kabila nakusaidia nini? Wengine mmekuwa maskini kwa sababu ya kuendekeza nini? Ukabila. Wakati ukifika, na ndio maana hata kwa mambo ya kujoin, mimi mwenzako unavyoniona hapa, naweza niwe na hela nisiwe na hela, lakini mimi najichanganya, kwa tajiri nimo, kwa maskini nimo. Mtu mwingine akawa amejikunja kama buibui, yuko namna hii. Unajua hawa ni matajiri peke yao. Tajiri bila maskini hayupo. Ni sawa sio sawa? Wewe jichanganye, nenda kwenye gari ya hayo, huna gari kaa mbele. Anza kuweka kama una gari weka mkono pembeni hapo. Mwambie mtumishi wa Mungu, na mimi sijawahi kukaa mbele, nimejisikia leo nikae mbele, lakini siwe mke wa mtu. Jamani, amina. Mabinti zangu, nenda kwenye gari ya mama mchungaji, kaa pale mbele, jifanye kwamba hapa nimekaa, Yohana atakuwa kulia kushoto kwangu. Tengeneza imani, wakati ukifika inatendeka. Nenda gari mama mchungaji iko pale. Mama mchungaji, samahani, leo nataka nikusindikize Kihonda. Kumbe na mahesabu yako. Unaangalia mchungaji hayupo na nini binti, unazama pale mbele unakaa, unafunga mkanda, unaweka kishoka hivi. Amba Bwana Yesu, siti hii najua mwenzangu atakuwa hapa. Nani? Joshua nani? Kalebo nani? Kalebo Sumbawanga nani? Jamani haleluya.
Amen.
Jamani haleluya. Mimi wakati fulani nikaenda kanisa moja kubwa Dar es Salaam, miaka 6 iliyo 7 iliyopita.
Amen.
Mke wangu mimi na mpango wa kuwa na kanisa kubwa. Tukaenda kuhubiri Dar es Salaam, tumealikwa. Kama yule mchungaji, nitafutie kanisa la Kipentekoste kubwa. Akasema ingia kwenye gari. Nikafika pale nikaona kanisa moja kubwa. Hapo bahati nzuri nikamkuta yule mchungaji amekaa pale. Nikajisogeza pamoja na yeye nikakaa naye. Kama Mwenyezi Mungu, naona katika ulimwengu wa roho vitu vinaendana hapa. Wakati wetu tunasalia pale wale wa zamani. Maana alinichekesha mtu mmoja akasema huyu yani kila mwaka yupo, kila rais yupo, kila rais. Wale wa zamani tulikuwa tunakaa pale. Nikakaa pale. Yule mchungaji bwana akanipokea vizuri akasema twende nikutembeze. Nikaingia vyooni tu, yani neno vyooni. Nikamuuliza, tanisamee wapendo shamba au shaki duniani? Kama mzee, hizi ni ofisi, kama hizi sio ofisi, hizi ni choo. Nikasema nini mzee? Akasema hizi ni choo. Nikasema samahani mzee, sijasikia ni nini? Akasema hizi ni choo. Nikasema sawa baba. Tukazunguka zile choo, mabeseni na vitu mbalimbali. Alafu tukaenda vyoo vya wakina mama tukazunguka mle. Halafu akanipeleka kwenye kanisa ile kuna studio. Studio kali. Halafu akanipeleka mahala ambapo yani mshiriki unapoingia kanisani kwanza unagonga viatu namna hii. Ni room imejengwa, unaingia pale unagonga viatu pale. Akanitoa akanipeleka mahali ambapo ni mahali pa kunywea chai, kantini. Mshirika ambaye anasikia njaa njaa, ibada ikiisha unakwenda kunywa chai unaenda nyumbani kwenu. Wanakunywa bila kusema wanalipa hela kwa ajili ya maendeleo nini ya kanisa. Akanitoa pale akaniingiza kwa katibu secretary. Kufika pale kumekucha, kuna vimbwanga vimbwanga, yani mpaka mwenye katibu akiingia mle ndani hawahi kuondoka. Unajua wakati mwingine wakimbia kimbia hawa kwa sababu mwe kofia zao zimevaa harufu harufu pumba pumba. Sasa tu katibu hayupo. Tulipomaliza tunaingia sasa hekaluni pa Bwana. Madhabahu peke yake ni makanisa kadhaa. Vimbwanga kama hivi. Acha. Ndio maana Mungu abariki wale wenye mawazo mnaoletaga kanisani. Tuwapigie makofi. Na mimi naheshimu mawazo. Almradi sio mpinzani. Yaani mimi na mtu mpinzani ni mbali mbali. Na kutema. Mungu anaona sasa mchungaji hataki safari kuchola chola. Tunataka vimbwanga vingine. Sio hii ni salamu hapa ndio hata robo bado.
Simpe Mungu makofi. Sasa unabana pamoja na wanyonge wenzako. Sisi wanyonge bwana. Sisi hali yetu hivi hivi bwana. Sisi hata kama unatoa 1000 wewe ni mtu wa muhimu. Hata kama unatoa 500 wewe ni tajiri. Hata kama unatoa senti 5 wewe ni mtu wa muhimu. Usijidharau, usione mdango. Wakati ukifika utatoa bilioni 1. Sema amina. Wakati ukifika utatoa hela nyingi. Na heshimu hela ya kila mmoja ambaye toa kanisani. Sasa mimi siwapendi na utakufa mapema. Unajinyaa, mimi niko na wanyonge wenzangu. Kaaga nao mimi simo. Wanyonge wenzangu. Mimi ndio maana mwenzako niko huru. Na hata Donald nipeke na pikipiki mjini, bwana sina pandaga rafiki yangu. Na kaa kwa pikipiki. Siku moja baisikeli kuja hapa, kama naomba niendeshe baisikeli, nikaendesha mpaka wapi? Mpaka kule wapi? So, nini pale stand yangu. Naendesha baisikeli hivi. Nikaona stand yote wanashangilia ngapa siku zimeingia hizo. Alafu jamaa mmoja kanisa, mchungaji umeishiwa mafuta, ngamba sijaishiwa mafuta. Hivi ni vitu vya duniani tu. Unagusa kila kimoja kimoja, sio mshamba. Baisikeli mimi nimenyonga kutoka hapa mpaka wapi? Mpaka afu nikarudi naye. Wakaambia angalia magari kama sina akili na mimi. Mwenye baisikeli nakaka pembeni kule, niliendeshea kule pembeni pembeni isha shule mpaka afu nikarudi. Yaani wakati ukifika anza kujitabiria mema. Jamani, haleluya. Anza wa mwisho alikuwa anaitwa Yusufu. Kwa mwisho ungetamalizia mchana. Yusufu alipotupwa gerezani, wakati ulipofika alitoka gerezani akaenda wapi?
Ikulu.
Jamani, alitoka gerezani akaenda wapi?
Ikulu.
Wakati ulipofika Yusufu alienda wapi?
Ikulu.
Halafu baada ya kufika ikulu, ndugu zake walimtafuta kumtafuta.
Walimtafuta.
Walimtafuta kwa shida gani? Sembe. Wale waliokudharau utakapotoka kwenye gereza hilo watakutafuta kwa ajili nini? Sembe. Kama una hela kutafuta mtu kisha kwa na hela, sikia shangazi, binamu, marehemu shangazi, marehemu bibi, marehemu mjomba, marehemu nini. Yaani ukiwa una hela unakufa mwenyewe. Ukishapata hela sikia samahani, unajua ni marehemu mama yako alikuwa anatoka tumbo moja na bibi yangu upande wa shangazi vilikutana. Hela! Pesa. Wengine mnasoma kwa tabu, hakuna naye mjomba anaye kutumia hela wala nini, unasoma kwa tabu. Sasa ukishainulia ukaenda ukawa pale nini, ukaenda pale Ikulu ukaitwa Senyangi. Wakisikia neno Nyangi sasa, wewe Nyangi ni ukoo wetu kabisa, yule mbunge. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi wakati huyo mtu ateseka? Hata mchango wa shilingi 50,000 hukutuma. Ya Debora sasa hivi mnahangaika hangaika hapo, ya mnahangaika tu, hakuna kuwaona sasa hivi. Lakini ukiitwa tu Dr. Debora Chagutema, wakigoma kule mpakani kabisa watakutafuta. Yule Debora yule kwenye ukoo wetu yule. Tunatoka pamoja. Ulikuwa wapi? Juzi juzi mimi babu pendwa, mama yangu alipozaliwa akiwa na miaka 2.5, bibi yangu alikufa. Na alipokufa babu yangu mimi hakuwahi kuzaa tena, amekufa tunamuona. Sasa juzi nashangaa napigiwa simu. Hivi unajua mimi kaka yako na mama yako? Nikamwambia ushinde kwa jina la Yesu. Nimekuwa mpaka nimekuwa mtu mzima. Tena jana nilikuwa na birthday jana. Hapo birthday za watu wazima hazina shida. Nenda kula tu jioni supu ya kongolo, nikapigwa na mama, biashara ikaisha. Nikamwambia wewe umetoka wapi? Ah, nimeona jina Fumbo. Kamba wewe kama unataka kuokoka njoo uokoke. Habari ya kaka yake na mama yake sijawahi muona. Leo unateseka, leo unaumia, leo unapambana. Nataka nikwambie kwa jina la Bwana majeshi, wakati ukifika watu watakutafuta, watu watakutafuta, utapanda viwango na viwango, utainuliwa. Bwana asema na wewe kwa viwango vya namna tofauti. Bwana asema na wewe, akutumie mahali popote ulipo. Naomba usimame.
Kama tulivyopata kumsikia Pastor Julius Fumbo kwenye somo letu la wakati, twende tukapata kusikia mawili matatu kutoka kwa washirika wetu wa hapa hapa FPCT Galilaya Temple, nao watueleze wamejifunza nini kwenye somo la leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani mtumishi wa Mungu?
Ninaitwa Anthony Otieno.
Ibada ya leo umeionaje kwa upande wako?
Kimsingi ibada ya leo ilikuwa ni ibada nzuri sana. Tumejifunza kwa habari ya wakati wa Mungu umefika. Wakati wa Mungu ukifika, tumeambiwa kwamba hakuna jambo linaweza kuzuia wakati wa Mungu. Haijalishi mazingira yanazungumza nini, wakati ukifika umefika.
Je, wale ambao wanakuwa wanatamani kuufikia huo wakati lakini hawaufikii au wanakata tamaa kutokana na wakati, unawashauri nini?
Cha msingi ni kukaa katika mstari mzuri, cha msingi ni kukaa katika sehemu husika, ukae vizuri na Mungu ili Mungu anapotaka kutenda asikukute haupo kwenye nafasi yako.
Amina. Mungu akubariki sana, nikutakie Jumapili njema. Kama ulivyomsikia mshirika wetu mzuri ambaye ametueleza kuhusiana na wakati, ametufafanulia pia kuhusiana na wakati. Nipenda kukuambia wewe unanitizama wakati huu, wakati wa Mungu ukifika kwenye maisha yako ni wakati sahihi sana. Usikate tamaa, subiri wakati wangu. Ulikuwa nami Aki Donesiani, nikutakie wakati mwema. Bye bye.